Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma baad, Sheikh Sharawi rahmatullah alayh anatupa hikma nyingine leo. Anasema Sheikh Sharawi Allah yarhamu, anasema almutadayin laysa faqidan lishahawat walmuhtashima laysat jahilatan bilmudha walkarim laysa karihan lilmal حتى المتفوق ليس محبا للدراسة ولكن كلهم أقوياء في مواجهة أهواء أنفسهم. Sheikh Sharawi Allah yarhamu anasema almutadayin laysa faqidan lishahawat walmuhtashima laysat jahilatan bilmudha walkarim laysa karihan lilmal حتى المتفوق ليس محبا للدراسة ولكن كلهم أقوياء في مواجهة أهواء أنفسهم. Na maana ya maneno haya anatuzindua kwamba aina ya watu wenye kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu wenye kufata amri za Mwenyezi Mungu na kujiepusha na matamanio ya kidunia na kuwa na subra na imani kubwa na uchamungu. Hata ukimwona yule mutadayin, yule mtu ambaye aliyeshika dini hasa, anajiepusha na kila maasi, maasi ya zina, maisha ya kutamani mambo mengi ya starehe starehe, ulevi na mengineyo. Huyu mutadayin aliyeshika dini anajizuia na mambo mengi ya shahawati, matamanio. Usifikiri kwamba huyu mutadayin kwamba hapendi vitu hivyo. Laisa faqidan lishahawat, si mtu ambaye alipoteza hisia ya matamanio ya kuwa anapenda vitu vya starehe starehe ambavyo shetani anavyohimiza watu wake wavifanye usiku kwa mchana. Huyu mutadayin na subra yake ya nguvu na uchamungu wake unamfanya ajiepushe na maladhat na shahawat na matamanio ya dunia. Sio kwamba hana testi ile ya kutest kwamba anapenda, la, wallahi anayo, lakini takwa yake, uchamungu wake, kumwogopa Mungu kwake kunamfanya afumbe jicho hilo, asitizame, bali amtii Mwenyezi Mungu kwa kuogopa siku ya siku. Walmuhtashima, na yule mwanamke anayejiheshimu akajilinda utupu wake, akavaa mpaka kufunika nywele zake na uso wake. Huyu muhtashima mwenye hishma, laysat jahilatan bilmudha, sifikiri kwamba yeye hajui mitindo iliyokuwepo ya kujishoo na kuvaa na kwenda mutabarrija, kuonyesha nywele zake na mwili wake na kuvaa nguo za kubana na zenye kuonyesha na viatu vya visigino virefu na la, wallahi anajua yote haya. Usifikiri kwamba hiya laysa jahilatan bilmudha, sio kwamba yeye haijui mitindo iliyokuwepo, anajua yote, lakini kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu anakwenda na heshima zake, anavaa nguo za kumstiri kama zinavyoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na katika Qur'an na Sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walkarim, je, yule mtu karimu, je, anasema laisa karihan lilmali, usifikiri kwamba yule anachukia mali, kwa hivyo anataka aziondoe kila kwa mali, ana mali kwa wingi, anataka zisibakie kwake, anazitoa tu. Ukarimu wake kwa kuwapa wale wanaostahili kupewa. Usifikiri kwamba anachukia mali, wallahi anaipenda mali kama kila mtu anavyopenda mali, lakini mapenzi yake ya ujira wake, ajr, thawabu zake kwa Mwenyezi Mungu, na kujua kwamba mali ile ndio njia ya kumpeleka peponi. Kwa hivyo ana khiari kule kutamani kwake mali kupungue katika moyo wake, yawe na mapenzi ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kupenda ajr na kupenda kuokoka siku ya siku, kunamfanya atoe mali yake kwa wingi kuwapa wale wanaostahili kupewa. Mfano wake kama mtu anavyopenda chakula, Saidina Ali yeye na Bibi Fatma siku tatu wamekaa, wakati wanataka kuja kufuturu usiku magharibi, anakuja maskini yatima katika watumwa wale wa mateka, wanakuja naomba, wanagawa, wanatizamana, tutoe na mtu wape wanaostahiki, tukana njaa tufuturu kwa maji. Siku ya pili hivyo hivyo, chakula tayari na mikate yao wanataka kula, mara mgongo mlango, maskini yatima. Siku tatu mfululizo wanafuturu kwa maji.
Mpaka Mwenyezi Mungu anatoa mfano, wayutimuna ataama ala hubbihi miskina wa yatima wa asira. Kwa nini? Innama nutimukum liwajhi llah, tunakulisheni, tunakaa na njaa, matumbo yanauma, lakini liwajhi llah, la nuridu minkum jazaa wala shukura. Kadhalika hata almutafawiq, yule anayetokea top katika klasi kwa kusoma sana, anakesha kwenye vitabu vyake, laisa muhiban lidirasa, usifikiri kwamba anapenda sana kusoma, la wallahi, anatizama matokeo yake baadaye, atupopasi vizuri, akaweza kutafuta kazi nzuri. Ile ilmu atakayoipata hapo ndio inomfanya ajitese kwa kukesha, ili nini? Ili aweze kupata result nzuri na kwa hiyo matokeo yake mazuri yanamsababishia yeye kuweza kuendelea masomo na kuweza kupata kazi nzuri katika jamii. Walakin kullu, anasema wote hawa mutadayin na muhtashima na alkarim na mutafawiq, mwenye kushika dini sana na mwenye kujiheshimu nafsi yake, mwanamke akajilinda na utupu wake, yote haya la anajua, na alkarim, walikuwa makarimu wapenda kutoa, wote hawa hata yule mutafawiq katika dirasa, katika masomo, anayetoka top akaleta result za hali ya juu kabisa, wote hawa wanajua uzuri upande wa pili uko vipi, lakini walakinahum kulluhum, wote aina hizi nne waliotajwa hapa, aqwiya, wana nguvu sana, fi muwajaha, katika kupambana na kufesi ahwaa nafsi, yale matamanio ya nafsi yote wanapambana nayo kwa imani yao, kwa akili yao, kwa ilmu yao, kwa hofu yao na takwa yao na khashya, wanapambana na ahwa anfusihim. Ahwa anfusihim zote zinawarandia randia watu aina hizi, lakini imani yao na takwa yao inaambia kaeni huko huko, mimi simasi Mwenyezi Mungu hata ikiwa vipi. Kwa hivyo walikuwa aqwiya, walikuwa na nguvu, nguvu za kiimani, nguvu za subra, nguvu za takwa, za kuweza kupambana fi muwajahat ahwa anfusihim, matamanio.